Karibu Tuzo Online.
Tunajua kile ambacho mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake walichokuwa wamekidhamiria kukifanya ili kudai katiba mpya. Mbowe anasema wataandamana, watahakikisha wanaenda nchi nzima kuhakikisha wanafanya maandamano kwa ajili ya kudai katiba mpya. Lakini Mbowe pia alisikika siku za hivi karibuni akisema chanjo ambayo imeruhusiwa hapa nchini kwetu isiwe tu kwa hiari, bali iwe lazima, kila mtu lazima apewe chanjo hiyo. Sasa taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa huko Mwanza ambako Mbowe yeye ndiko aliko pamoja na viongozi kadhaa wa chama cha Chadema wakiendelea na hamasa, lakini pia wakipanga mipango kwa ajili ya kuhakikisha lengo lao la kudai katiba mpya linafanyika nchi nzima. Polisi mkoani humo wamefunga barabara ilipo hoteli ambayo ukumbi wake ulipangwa kutumika leo kwa kongamano la katiba mpya ambalo limeandaliwa na Chadema kwa kuizingira hoteli hiyo. Makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu, tunajua yeye hayupo nchini, lakini anajua kila ambacho kinaendelea. Na Tundu Lissu yeye amesema kuwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe pamoja na wengine 11 wamekamatwa na polisi. Bado tunaendelea kufuatilia kwa kina zaidi ili tuweze kukuletea taarifa hii ya Mbowe pamoja na wenzake ambao makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu anasema kwamba wamekamatwa na jeshi la polisi. Endelea kutufuatilia, tutakuletea update zote.